Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa kanda hili, ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Baada ya baraza la maaskofu wa kanisa lile la Kikatholiki kusomea serikali kuhusiana na madai ya mauaji ya Wakenya, kutekwa nyara kwa Wakenya, masuala mengine muhimu kushughulikiwa serikalini, kutoa ahadi za uongo, kutoshughulikia masuala haswa yale ya afya kupitia bima mpya ya SHIF, maaskofu walionekana wakilenga serikali kwa masuala muhimu, lakini serikali imegeuka na giza imetanda katika taifa letu la Kenya baada ya baadhi ya viongozi ambao wako serikalini kugeuka na kusomea makanisa humu nchini. Kuna sauti nitaweka ya waziri wa kawi Opiyo Wandayi, yale amesema, huku wakisema kuna siku walihitaji makanisa kuombea taifa letu la Kenya, lakini walikosa, makanisa yakakosekana kupatikana. Na wakati broad-based government imeingia, ndio wameanza kusema mambo hapa na pale, waachane na hizo shughuli. Naibu spika katika bunge la kitaifa Boss Shollei, ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ile ya Uasin Gishu, naye amejitokeza na kusema kwamba maaskofu walikosea pakubwa kujitokeza kwa wananchi kusomea serikali. Ikiwa walikuwa wanataka serikali kushughulikia jambo fulani, wangeenda Ikulu na kumwambia Rais William Ruto. Na rais mwenyewe William Ruto aliweza kusema ya kwamba makanisa yanastahili kuhakiki kabla ya kusema lolote lile, wasiwe wanatoa mambo ambayo hayafai kwa Wakenya. Sauti hizo naziweka hewani ili msikize, musije mukasema ni mambo ambayo nimeleta katika platform hii ama katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba niweke hizo sauti ya Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa kawi, Boss Shollei ambaye ni speaker ama naibu speaker katika bunge la kitaifa ambaye ni mwakilishi wa kina mama, na Rais William Ruto. Kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda pindi tu ninapoiweka katika mtandao huu, maana utakuwa unapata notification na kuonyesha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupea a like, na asante, nashukuru kwa kutii ombi langu. Karibu tusikize sauti hizi za viongozi ambao wako serikalini.
Church, and we continue to pray with the church and to pray in the church. But we want them to be fair and to be consistent. Consistency is very important. There are times when we have really wanted the church's voice to be heard, but we haven't heard it. Now things are improving. The country is now on a trajectory of recovery. And yet the church is painting a very gloomy picture. It's not fair at all. It's not fair at all. And we wonder why.
When you go and castigate him and the government in public, are you really trying to resolve the problem? Or are you trying to play to the gallery and to play into a political realm? That is exactly what they were doing. Because I also believe, even when I have done something wrong, my pastor is not going to go on public television or in front of the church in the pulpit.
And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing.
Hivyo ndivyo kulikuwa.
Lakini mimi naona makanisa yalijitokeza na kusema penye shida imeonekana ili kuweka masuala haya wazi peupe kwa wananchi ili kuyaelewa. Unajua, in Kenya, katika katiba ile ilipitishwa na Wakenya, kuna kipengele kinazungumzia uhuru wa kuongea. Sioni kwamba kuna makosa kanisa ilifanya kwa kusema yale ambayo yanadaiwa kuendelea kwa serikali. Ingekuwa vema viongozi wajitokeze na waseme kwamba yale ambayo maaskofu wa kanisa la Kikatholiki waliyasema si ya ukweli, waanze kuthibitisha moja kwa moja na kusema kwamba hili walilolisema si la ukweli, badala ya kugeukia makanisa, kwa sababu kuna uhuru wa kuongea. Na katika taifa letu la Kenya tunaamini Mungu, ndio maana tuko na madhehebu ama dini mbalimbali ambazo zinaabudu siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku ile ya Jumapili. Kumaanisha katika taifa letu la Kenya kuna mlango umefunguliwa watu kuabudu. Sioni kuna shida yoyote ile ambayo inawekewa makanisa, kwa sababu wao wako kule kama viongozi wale ambao walizungumza kusema kile ambacho kinaendelea. Na Mungu anastahili kuheshimiwa, kwa sababu pasipokuwa na Mungu hatungekuwa na uhai wa bure bilash ambao tuko nayo sasa hivi. Mungu ndiye anatufungulia hata wale ambao walichaguliwa kwa viti mbalimbali vya uongozi ni kupitia Mungu. Lakini ikifika wakati tunaenda kinyume na kusema makanisa kuna wakati tuliwahitaji hamukuwa, sasa hivi wakati tuko serikalini ndipo mnaanza kuongea hapa na pale. Mungu anastahili kuheshimiwa, na hakuna siku ile unaweza tarajia kumuona Mungu ana kwa ana. Kuna wawakilishi wake ambao ni watumishi wa Mungu kutoka dini mbalimbali. Sioni ni jambo ambalo linaleta raha ama shangwe wakati makanisa yanalaumiwa, ila tu niko na ombi tuweze kuwa na umoja, ushirikiano mwema, upendo na heshima ikaweze kudumu kati ya viongozi na makanisa na watu wote ama Wakenya ama wananchi kwa ujumla, ili tusongeshe taifa letu mbele pasipokuwa na kulaumiana kila wakati. Yale madai ambayo yalitolewa na makanisa ni madai ambayo yameonekana wazi. Kwa hivyo wanalaumiwa kwa kusema kwa wananchi, na sioni wakati kama Bosi Shollei yeye anapendekeza kwamba wangeenda Ikulu wamtafute rais wakaweze kumshauri badala ya kwenda kwa radio, televisheni kuzungumza hayo. Sioni kuna siri, kwa sababu Kenya unaweza kuzungumza kwa njia yoyote ile, ila tu ukaweze kufikisha habari ile ambayo ungependa ifikie Wakenya. Kumaanisha wangeenda kisiri, hatungejua yale ambayo makanisa wanataka yakaweze kurekebishwa kwa serikali. Imefika wakati viongozi wanaamuka, wale mko serikalini na wale ambao mnataka kuwania viti vya uongozi, tuamuke pamoja ili tulete amani katika taifa hili la Kenya. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, niko na swali kabla nitamatishe. Je, viongozi wa makanisa wanastahili kuenda na kuwa na kikao faraghani na viongozi kuzungumzia masuala muhimu ambayo yanawakumba Wakenya, ama waendelee kujitokeza na kuyasema peupe kwa wananchi?
Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika Uchanganuzi kuelezea yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, nakuomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kubonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up ukipenda a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Asante.